Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Alfatah TV Online. Mtazamaji, karibu sana katika studio zetu mpya, studio namba 2 za Alfatah TV Online, na karibu sana mtazamaji katika kipindi hiki, kipindi maalum nikiwa na mtu maalum kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Mtazamaji, mimi ni Rashid Salim Mohamed, na leo katika visiwa vya Zanzibar tumepata ugeni na tukaona pia ni vizuri ugeni huu tualike katika studio zetu namba 2 zilizopo Amani, mtazamaji wa Alfatah TV Online, na si mwingine ni ndugu yangu Sheikh Mwaipopo. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Salama Sheikh.
Habari za Dar es Salaam?
Nashukuru Mungu.
Karibu sana kwenye visiwa vya Zanzibar na karibu Alfatah TV Online kwa mara nyingine.
Asante. Asante. Nimefurahi sana.
Na mtazamaji wa Alfatah TV Online, huyu ndio mgeni wangu hapa studio. Ni mtu mashuhuri pia katika jamii ya Kiislamu Afrika Mashariki na kwingineko. Ni moja kati ya wahadhiri mashuhuri nchini Tanzania na ukanda wote wa Afrika Mashariki. Tungependa kujua, tumesikia Dar es Salaam kuna jambo kubwa, jambo adhim, lugha za mjini, tuna jambo letu.
Na
Waislamu watazamaji kupitia Alfatah TV Online wana shauku ya kutaka kujua nini lengo hasa la ziara yako kuja Zanzibar na kuifika Alfatah TV Online. Karibu sana.
nikushukuru. Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, nikushukuru na wewe binafsi Bwana Rashid.
Naam.
Kituo hiki cha Al-Fataha kinafanya kazi kubwa sana. Niwashukuru binafsi kwa moyo wa dhati kabisa.
Mashaallah, asante. Asante.
Kimekuwa kikifuatiliwa na watu wengi nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Naam.
Kwa kwanza nikavutiwa kwa hilo ili nionekane duniani na Tanzania nifike kituo hiki.
Naam.
Nishukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah.
Lakini jambo lingine kubwa ni kwamba tunaandaa kongamano. Kongamano hili ni la Kiislamu litakalohusisha Waislamu tu na litakuwa na mada kuu karibuni 3 mpaka 4.
Naam.
Kutakuwa na mashehe na wahubiri mbalimbali wa kimataifa, akiwemo Shekhe Mazinge, akiwemo Shekhe Kipozeo, akiwepo Shafii, wakiwepo na mashehe na maimamu wa misikiti mbalimbali.
Naam. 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 Naam.
Lakini kusudio kubwa la kuzungumza ni kuikumbusha kwanza jamii juu ya majukumu ya matumizi ya dini.
Naam.
Baada ya kufanya utafiti brother, tumegundua baada ya miaka 5 hii kukaa kwa muda mrefu bila kufanya mihadhara, kwa kweli kwa moyo wa dhati jamii kubwa imefeli. Kwanza tumegundua Waislamu wengi wamekuwa na ritadi, na ni hatari kuwa Muislamu wa jina sio Muislamu wa elimu wala vitendo. Watu wamekuwa wana ritadi.
Sahihi.
Na kuonesha watu wa ritadi, chunguza mwezi wa Ramadhani unapofika, hata hawa Waislamu wasiosali na wao wanaingia msikitini. Ramadhani ikiisha wanarudi kwenye ule uhuni wanaofanya.
Sahihi.
Sasa ni wazi kwamba watu wa dini tumepoteza mwelekeo, tumeshindwa kuwafikishia jamii maneno ya Mungu. Lakini kubwa nilisema brother, kwa moyo wa dhati niwashukuru sana Waislamu, kwa sababu toka tumelitangaza ile kongamano tulitangaza namba zetu za simu. Kongamano hili brother ni gharama sana kuliandaa, kwa sababu kwanza kukodi ukumbi wa peke yake karibuni milioni 2 na ushenzi. Kujaza viti mle ndani ya hall karibuni milioni 3, kwa sababu kila kiti kimoja shilingi 500. Hapa nashukuru nimeingia free of charge kwa sababu ni chombo cha Muislamu wenzetu. Alhamdulillah. Lakini kuna vyombo kama Dar es Salaam, kama vile tukipeleka vyombo vya habari vyote ili society ya Watanzania ijue, ni gharama kubwa sana. Lakini niwashukuru sana sana wallahi Waislamu wa Marekani, Kanada, Ufaransa, Uingereza, Omani, duniani kokote, Ujerumani, Ubelgiji, nimekuwa napigiwa simu nyingi. Na nitaka nikueleze kweli shekhe, Waislamu wana imani baadhi kwa asilimia kubwa, na hasa Waislamu walioko nje ni maskini, wamekwenda kutafuta riziki yao, lakini wamekuwa wakituma dola moja moja, dola 2, dola 10, dola 20, mpaka sasa hivi alhamdulillah tumekusanya karibuni milioni 6. Na hii pesa ni kwa ajili tumeshalipa ukumbi. Nashukuru Mungu, mama mmoja kutoka Omani katika milioni 6 yeye alituma milioni zake 2 zikalipa ukumbi moja kwa moja, jana tumelipa. Namshukuru Mungu, wakati natoka da kuja huku pesa imelipiwa. Kwa tumebaki tunahangaika tupate flyers, gari zipite karibuni 4, vyombo vya habari tupate kutengeneza pale high table, vyombo sound ya kutengeneza kutoa sauti mle. Hiki ndio kibacho kinatusumbua, lakini kwa kweli kwa moyo wa dhati ni washukuru Waislamu.
Na kongamano hili lina utofauti gani na makongamano ambayo yameshawahi kuandaliwa na wahadhiri mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa jumla?
Kwanza mwanzo tulikuwa tufanye makongamano mara nyingi, ukiangalia Diamond Jubilee PTA pale, ukiangalia mikoani ya Arusha na tulikuwa tunafanya mihadhara au tulikuwa tunafanya debate dialogue baina ya Waislamu na Wakristo. Tulikuwa tunatengeneza mada, wapi Yesu Mungu, wapi Yesu si Mungu, wapi Muhammad mtume, wapi Muhammad si mtume, na baadaye watu wanasilimu. Sasa kwa sababu muda mrefu sana tumetoka kwenye ulimwengu wa dawa, tukaamua tuanze na kongamano. Na nikwambie brother, hata bara, acha Zanzibar. Hapa Zanzibar nimeangalia jamii inamomonyoka kwa sababu watu wengi wameacha, tumeacha kuhubiri dini. Hata hapa Zanzibar. Zamani Zanzibar, wakati mimi naingia shehe wangu, sijawahi kuona mimi mwanamke anauza mwili wake barabarani Zanzibar. Zanzibar nilikuwa sijawahi kuona mtu analewa mwezi wa Ramadhani Zanzibar. Leo hii ukienda pale, kuna eneo sitaki kulitaja, mbele ya msikiti tu ukivuka barabara kuna watu wanauza miili yao. Hayya la swala, ng'ambo ya barabara, na watu wanauza miili, wanakula bia, wanafanya maasi yote ya kumkera Mwenyezi Mungu. Lakini hawa uwezo ukashika bakora ukawatandike au Uislamu ukutuma hivyo. Hawa ni watu wajinga, hawajui, wahubiriwe. Lakini jamii imeona inaangalia, na Mungu atatuangamiza. Na Mungu haangamizi watu mpaka wapelekee mjumbe. Wale watu hawajafikishiwa ujumbe, wanasikia tu hayya la swala, hawajui. Na nataka nikueleze brother, hata hapa Tanzania kuna maeneo Uislamu haupo. Mfano kwetu mimi nakotoka, mimi natoka mkoa wa Mbeya, wilaya ya Rungwe. Baba yangu asili yake amezaliwa kijiji kimoja kinaitwa Kandete kule Makaleli. Wallahi nilikuwa nikienda na babangu msalimia marehemu babu, sijakuta msikiti, ni kanisa tu. Wakati nimesilimu nimekwenda mimi nimevaa kanzu. Kijana mmoja aliniangalia binamu yangu anasema, poti umekuja huko? Anasema, yani hata lugha ile ni ya kishamba kabisa. Anasema umekuja huko? Wako watu watano wamejenga hapa kanisa ya kulalamika. Ikifika saa 7 wanalalamika, ikifika saa 10 wanalalamika. Yani ile azana yanasema watu wanalalamika. Wamejenga kama msikiti kadogo sana. Watu hawajui. Nilivyoambia nguruwe ni haramu na pombe, anakushangaa mtu akwambia wewe nguruwe ni haramu, chakula kitukufu hiki unasema ni haramu. Kwa hiyo watu bado wajinga wajinga. Na ndio maana tumeamua sasa tuje kivingine, tuanze na makongamano, baada ya hapo brother tuingie vijijini. Na ningekuombeni hata nyinyi, kazi mnafanya ni kubwa sana. Nimeona mnapekujua mambo mengi ambayo jamii ilikuwa haijui. Mfano niliona clip yako moja shehe, unazungumzia madrasa moja niliona kwenye clip yako ya hii Fataha Television. Huko Zanzibar nje ya mji. Wewe fikiria Zanzibar ina watu karibuni milioni 2 tu au 3. Kuna maeneo watoto hawana pa kusomea Qur'an. Wanasoma chini ya migomba ya ndizi, chini ya miti ndio wanasoma. Ikija mvua watoto wanaondoka. Zanzibar nilikuona wewe umeenda kuhoji hii Unguja. Sasa kama Zanzibar hivyo, nchi ambayo haina kilomita 2000 ina kilomita mamia tu, Uislamu 40 kutoka mwanzo wa nchi mpaka mwanzo wa nchi kilomita 50,
40, 50, 50. Ndio. Yaani safari ndefu ya gari ni hiyo. Haizidi kilomita 60.
masaa matatu. Unaona brother? Sasa Tanzania bara ukienda kutoka Mbeya mpaka Mtwara ni siku 3 njiani. Hivi niambie hali ya Waislamu ikoje? Kwa hali ya Waislamu nataka niwasisitizie Watanzania wenzetu ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Upande wa dini, sio upande wa mambo mengine, dini. Na dini nikwambie shekhe, ni jambo letu sisi Waislamu. Lazima tuwe wa kweli. Maadamu serikali haijatuzuia kusali, haijatukataza kwenda hija, haijatukataza kuhubiri dini, haijatukataza kufunga Ramadhani, haijatuzuia kutoa zaka, hatuna sababu sisi kuweza kushindwa mambo haya. Ni lazima tuyafanye. Na ndio mambo yanamkurubisha mwanadamu na Mola wake. Huu ni ukweli usiopingika.
Okay. Vipaumbele ambavyo mmevipa kongamano hilo la tarehe 27 hasa ni vipi?
Vipaumbele kwanza, kitu cha kwanza tumekipa kipaumbele cha kwanza ni kuambia Waislamu wajue majukumu yao, kwa sababu dini bila pesa haiendi. Na kuna maneno Mtume alisema, pigeni vita sana umaskini. Umaskini ukizidi kwa Muislamu, kafiri unyemelea mlangoni. Kwa umaskini ukizidi sana, hata imani ya dini inatoka. Ili tujenge misikiti, madrasa, tuwe na madrasa nzuri, ma university na kadhalika, lazima tuwe na uchumi. Jambo la pili, elimu. Tutasisitiza hiyo, kwa sababu nimeangalia hata bara tuna shule nyingi sana za Kiislamu, nyingi, lakini utashangaa ile shule ya Kiislamu inajengwa kwa taasisi ya dini na wanaochangia ni Waislamu, lakini mtoto wa Kiislamu akienda kusoma anaambiwa kwa mwaka milioni 3. Sasa milioni 3 mtoto wa maskini mama yake anauza vitumbua, ataipata wapi? Hili tumeona bora tulizungumze kwa uwazi, kwa nia nzuri, hatutoi kashfa wala kudhalilisha taasisi za dini, lakini tutalizungumza kwa nia nzuri tu brother. Hili tutazungumza. La tatu tutalizungumza viongozi wa dini sasa tujaribu kusemea Uislamu.
Tutoe hutuba misikitini za kusemea Uislamu. Tuache kuleta mambo ya ujanja ujanja kwenye dini. Na la nne tuwe, la tatu tuwe wa kweli. Mimi kaka, wakati nasilimu, marehemu baba aliniambia, niliposilimu alichukia sana mzee wangu. Alichukia sana, ameshatangulia mbele ya haki. Yeye kafa katika Ukristo. Lakini baada ya siku moja akaniangalia, nimetoka msikitini, akaniita, akaniambia njoo hapa Tom. Huwa ananiita Tom, jina langu la asili. Akaniambia bwana, umesilimu na kuhusia mambo matatu au manne uyashike. Yeye ni Mkristo wallahi, na huwa nakumbuka, naona ni kweli. Akaniambia jambo la kwanza mwanangu, sema ukweli. Uwe mkweli popote utakapokwenda, sema ukweli, hata kama ukweli una madhara na wewe sema. Nikamuuliza kwa nini mzee unasema hivyo? Anasema marehemu babu yangu mimi alikuwa kuniambia kule kwetu Mwakaleli, siku moja alikuwa anasikia kelele mwizi mwizi. Kuna mzee mmoja alikuwa hajawahi kusema uongo toka azaliwe. Yule mwizi alipofika kwa mzee anakata chai, akamwambia mzee, nakimbizwa na watu wanataka kuniua. Mimi najificha hapa, wako karibu kufika. Wakija waambie nimepita mbio. Yule mzee akasema mwanangu unaingia humo, mimi wakija nasema huko humo humo. Sijawahi kusema uongo. Kijana akaingia. Anaingia wale watu wakafika. Mzee, kuna mtu amepita hapo, umemuona? Akamwambia nimemuona kijana yuko humo. Aliposema yuko humo, yule kijana akasema mzee kaniuza kweli huyu. Wale vijana wakasema huyu mzee hana akili, huyu mtu anaweza akaingia humo, muongo. Wakatoka mbio. Kijana akatoka akamwambia mzee, ulikuwa umeniuza. Akamwambia baba, hapana, ukweli wangu ndio umekunusuru. Ningesema wewe haupo hapo ungeweza kusachi. Akaniambia ukweli simamia. Jambo la pili akaniambia kuwa mwadilifu. Yaani fanya uadilifu popote utakapokwenda. Na jambo la tatu akaniambia kuwa na nidhamu kwa watu, waheshimu watu. Na la nne akaniambia kuwa mwaminifu. Ukipewa shilingi 2 ifikishe shilingi 2. Wallahi billahi, mwalimu mzee aliniambia maneno utafika. Na hii brother nimeangalia sana katika jamii kubwa ya Kiislamu. Tumuombe sana Mungu atupe uadilifu na ukweli. Tukipata vitu viwili tu hivi kaka, duniani dini ya Mungu itakwenda. Tumekwama hapo, lakini si yote, nasema baadhi tu ya sehemu ya jamii. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tutalisimamia sana katika dini yetu inshallah.
Asante. Mtazamaji wa Alfatah TV Online, bila shaka kama ulikuwa hujamkumbuka, taswira imekuja na umeshamfahamu. Ni moja kati ya wahadhiri mashuhuri nchini Tanzania na tuko naye hapa. Lengo na madhumuni hasa ni kukualika wewe mtazamaji popote ulipo Tanzania, lakini pia kufuatilia katika mitandao ya kijamii tukio adhimu hilo ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 27 mwezi huu wa 12. Mtazamaji ataeleza zaidi, lakini lengo hasa na ujio wake ni kukualika wewe mtazamaji popote ulipo, na si kukualika tu, kukutaka wewe mtazamaji kwa namna moja ama nyingine uweze kuifanyikisha shughuli hii, shughuli ambayo imewakusanya wahadhir mashuhuri nchini Tanzania, lakini pia kutoka nchi jirani. Mtazamaji, pia wahadhiri watakuwepo. Shughuli yetu itakuwa wapi na itaanza saa ngapi?
Shughuli yetu brother itakuwa ukumbi wa PTA Sabasaba.
Yes.
PTA pale Sabasaba iko Chang'ombe ile ya Temeke tuseme.
Ndio.
Tutaanza saa 2 asubuhi. Fatiha itawekwa saa 2 asubuhi, dua itafanywa saa 2 na tutaanza saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 7. Ile swala tunaondoka tunakwenda kusali, hatutorudi tena.
Muda huu utatosha watu kuburudika pale?
Of course kama kutakuwa na maendelezo tunaweza tukaendelea, lakini muda maalum waliopanga baadhi ya viongozi ni huo. Tutafanya siku ya Jumapili, siku ya tarehe 27. Tutafanya Jumapili tarehe 27. Kwa hiyo watu wote wote na mashehe wote watakuwa pale na wahubiri wote watakuwa pale. Kwa hiyo mimi niwatake tu Waislamu wajitokeze kwa wingi, mada nyingi, na pia kama tulivyokubaliana na kina Sheikh Mazinge, tutafanya dua kubwa sana kuombea mashehe waliotangulia mbele ya haki. Tanzania tulikuwa na mashehe wakubwa sana wahubiri, kina Marehemu Ngariba Kawemba, Marehemu Sheikh Omar Bashiri, Sheikh Nasoro Bachu, Shabani Magezi Malanda, au wote, Mufti wa Tanzania Sheikh Ahmed bin Ahmed bin Juma, wote hawa na wale ambao sintowataja hapa ni wengi, ni wengi tumewaandika. Au tutafanyia dua Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Na pili tutafanya dua kuwatakia msamaha na kuwatakia Mungu afanyie wepesi katika shughuli zao, kazi zao, Waislamu wote walioko nje ya nchi na walioko ndani ya nchi kwa kile walichokichangia. Kwa kweli, kwa dhati kabisa tunaombea Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi.
Ni shughuli ya aina gani kwa muktasari sana? Make tumezoea shughuli nyingine si za kukosa. Hii unaizungumziaje?
Shughuli mimi nataka Waislamu wote wasikose.
Kike kiume.
Kike kwa kiume, swadakta, mke na mume, yani bibi na bwana, mpaka watoto wasikose.
Sababu haijawahi kufanyika kongamano kubwa kwa Tanzania kama hili lenye kuchukua gharama kubwa na wahubiri wote kuwakutanisha pamoja, wahubiri wa Almalidi, wahubiri wa Khidmati Dawati Islamia na mashehe na maimamu. Haijawahi kutokea brother, ni kwa mara ya kwanza Tanzania. Labda niseme bado watu wengi wamekuwa wakinipigia simu, na nieleze namba zangu za simu kwa yule atakayetaka baadhi kusaidia baadhi ya mambo. Tumepata mama mmoja kutoka Uingereza, yeye amesema atatuletea maji. Yeye yuko Uingereza, lakini nafikia na jamaa zake wako Dar es Salaam. Yeye amesema ataleta maji ya kunywa chupa 6,000.
Mashallah.
Ni nyingi sana shehe. Hizi chupa kama angesema ufanye biashara ni pesa nyingi sana.
Sahihi. Ni pesa nyingi.
Mwenyezi Mungu amfanyie pesa mama huyu.
Allahumma amin.
Yeye amesema atafanya hivyo. Kuna mama yuko Oman, yeye amelipia shilingi milioni 2 ukumbi peke yake. Wallahi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi.
Allahumma amin.
Na Mungu hawa siku ya kiyama awape daftari kwa mkono wa kulia na waingize peponi wao na wazazi wao walioandaa wakafikia kujua dini ya Mungu.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Kwa namba zangu atakayetaka kuongea na mimi kwa WhatsApp au kwa line moja kwa moja ni 0756 36 19 06. Kwa namba ya Tigo ni 0652 42 57 00. Muda wowote mimi nalala saa 9 mpaka saa 8 kwa kuzungumza na Waislamu walioko nje ya nchi na ndani ya nchi. Kwa hiyo niwatake sana Waislamu, nizungumzie aya moja tu ya Qur'an natosha shehe wangu.
Naam.
Mungu ameeleza katika Qur'ani surati Al-Imran sura ya 3 aya ya 123. Pale Mungu ndo anasema, anahitimisha, ni final say ya Mwenyezi Mungu. Watu tutapata shida, lakini pale Mungu ameeleza peponi watakwenda watu gani. Mungu amesema yaendeeni maghfira ya Mola wenu kwa haraka sana. Yaani tunapofanya makosa tufanye toba kwa haraka sana, tusidelay. Ukishuka chini ya ile aya Mungu anasema hiyo pepo upana wake ni sawa na mbingu na ardhi. Yaani upana tu, sasa hatujui urefu wake. Mungu ameacha yeye mwenyewe. Lakini ndani ya hiyo pepo Mungu akasema watakaoingia katika hiyo pepo ni wacha Mungu.
Uiddat lilmuttaqin.
Allahu akbar. Ni wacha Mungu.
Allahu akbar.
Unaona je?
Kina nani?
Sasa yaani Mungu mwenyewe kashasema wacha Mungu.
Wacha Mungu. Allahu akbar.
Akawachambua chini pale wanaotoa wakati wa dhiki.
Alladhina yunfikuna fi sarrai wadh-dharrai.
Allahu akbar. Wakati wa dhiki, wakati wa neema wao wanatoa.
Aywa. Akiwa nacho anatoa, hali ikiwa ngumu anatoa.
Anatoa tu. Yaani biashara zimekwama anatoa kwa ajili ya Allah.
Allahu akbar.
Biashara imekubali anatoa.
Allahu akbar.
Mshahara umepatikana mkubwa anatoa, kidogo anatoa. Na chini kabisa ukishuka Mungu anasema sifa yao hawana jazba, sio watu wenye jazba jazba.
Naam.
Na mwisho Mungu anasema ni watu wanadhibiti vifua vyao wakichukia, hapana sherehe sijameniuzi mimi Muislamu.
Wanaficha hasira zao. Aywa.
Na mwisho anasema sifa yao kubwa ni kusamehe.
Wala afina anin nas.
Na tukifikia daraja hiyo basi tujue pepo ya Mungu tutakuwa.
Wallahu yuhibbul muhsinin.
Wallahi akbar, Allahu akbar.
Mungu anapenda ni kufanya wema.
Mungu anapenda wenye kufanya wema.
Ndio wema wenyewe huu.
Ndio wema huu shekhe wangu.
Aywa.
Nje ya hapa hakuna. Hii ni aya ya Mungu, sio ya Bwana Rashidi wala ya Mwaipopo, ni Mungu.
Naam.
Wewe umenukuu tu Mungu anavyosema.
Aywa. Sahihi.
Kwa mimi nataka Waislamu, huwa napenda kusema neno hili, maisha haya ni kubahatisha kufanya lazima. Wallahi bilahi, maisha ni kubahatisha kufanya lazima.
Naam.
Na maisha ya mwanadamu ni miaka 63. Umri wa mwanadamu ndio alioishi Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa.
Zaidi ya hapo ni ziada. Kwa ukiona umepita 63, sio lazima ufe na miaka 63, unaweza ukafa na miaka 20, 10 ukazaliwa mtoto akafa.
Naam. Naam.
Lakini nazungumzia maisha ya standard ya mwanadamu ni miaka 63, zaidi ya hapo ni kufa.
Sahihi.
Na ukisha kufa brother au sisters, hakuna tena msamaha kwamba nilikosea, hapana. Hapa Mungu ametupa tuchague kunyoa au tusuke. Kwa hiyo sisi wenyewe sasa sisi tumechagua tuchague dini ya Mungu kubwa. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu, tuyachukie madhambi, tuyapende mema, na tuchukie dhuluma, tuipende haki. Na haya hatuwezi kuyafanya ila kwa msaada wa Mungu. Kuna vitu mwanadamu hawezi kuvifanya kwa jeuri yake ila kwa msaada wa Mungu. Tumuombe sana Mungu atuelekeze kwenye ucha Mungu.
Allahumma amin. Mtazamaji wa Alfatah TV Online, hili hasa ndio lengo la mgeni wetu kufika hapa studio, kutualika kushiriki katika kongamano hilo la aina yake, lakini pia ushiriki wetu katika kuliwezesha hilo kongamano. Kwa kweli tumezungumza mengi na yanahitaji kuzingatiwa, na unayo fursa pia kumtaarifu ndugu yako juu ya Kuhudhuria katika kongamano hili ambalo litafanyika katika ukumbi wa TPA jijini Dar es Salaam. Fika hapo mtazamaji, lakini pia usiache kufuatilia mengi kama hayo kupitia chaneli yako bora ya Alfatah TV Online. Hatuna la ziada, lakini tukuombe na tukusisitize ushiriki wako katika jambo hili ili lifanyikishwe inshallah. Mgeni wangu studio ni Sheikh Mwaipopo na yeye ni mratibu wa shughuli hii akishirikiana na wahadhir mashuhuri nchini Tanzania. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, nikushukuru sana na endelea kuichagua Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma. Nakushukuru Sheikh.
Shukrani.
Asante, karibu sana.
Asante sana.
Asante, jazakallah khair.
Asante.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.